Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Kuna hii P, eh? Kuna hii nguruwe mahuli takataka inajiita sijui seneta ya wapi. Kila siku ikisimama ikishika mic yao kitu inafikiria ni kuongeza term limit sijui ya nani. Kila siku kila siku anafikiria kuongeza term limit ya mtu. Nataka kukuambia Cherargei, Cherargei, mambo yako ya term limit wachana nayo, Achana mambo ya kuongeza 7 years 7 years. Kwani ni nyinyi peke yenu mnajua kuongoza? Hakuna watu wengine wanaweza kuwa president? Mnaona sasa 5 ni kidogo, mnataka muongoze milele. Si mchange mseme mnataka kuchange muongoze milele basi. Huu ujinga hatuwezi endelea kukubali hapa Kenya. Eti nyo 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 nyo. Hiyo hatuwezi kubali.
Number two, on the issue of term limit, 7 is a holy number for us who are Christians, number one.
Oh, for crying out loud.
Number one, number one. Number two, I've told you, we have subjected this country to continuous campaigning period. We rarely give somebody in office to do. By the way, let me give you an example. We are measuring William Ruto with the 10 years of Kibaki. You hear people saying, Kibaki alijenga Thika Road, but without saying Kibaki legacy or the track record was 10 years. William Ruto has only been in office 2 to 3 years, but you want to use the track record of 10 years to judge somebody in class 2.
It is the timing, Senator, it's the timing of
It's like giving somebody
Hii hata si madharau. Hii ni kama kwa game ya mpira. Goalkeeper amefungwa mabao, amefungwa mabao. Alafu anaambia refa aongeze time ndiye aendelee kufungwa mabao. Hiyo ndio Cherargei anajaribu kutuambia. So Ruto ameshindwa kugovern hii nchi. Ama abduct watu. Education system haifanyi, SHA haifanyi. Hakuna kitu inafanya kwa hii nchi. Economy ni mbaya, watu hawana pesa, biashara ziko down. Lakini Cherargei anatuambia Ruto aongezewe term, isikuwe miaka 4 ama 5, ikuwe miaka 7. Alafu unaona na quote Bible. Hii nchi inakuwa governed na constitution, si Bible verses. This is not a Christian state ama Muslim state. Tuko na constitution yenye tulianza kutumia 2010, na hiyo ndio inasema term ya president ni miaka 5, ikiisha aende nyumbani. Na mjue ama jamaa, hii si mara ya kwanza. Unakumbuka kuna mtu aliletanga hii, aliongeanga hii story kitambo kwa bunge, some MP kutoka huko Northeastern. Cherargei ameiongelea last year, hii mwaka ameanza tena hiyo story ya. Na mkiona vitu kama hizi zinaongelewa guys, inafaa mkuwe very careful, kwa sababu hii ni kama ile mtu akitaka kuvuka mto anaweka mguu kwa mto, anataka kuona how deep it is. Hivyo ndio Ruto anataka. Ruto, I think plan yake ni kama anataka kuturule vile Museveni ana rule Uganda. Huyu mtu ni kama hataki kutoka. Sasa ulisikia vile Cherargei alisema kwa hiyo clip nyingine, akisema hata ukarabati. Yaani wameshaanza kuongea ni kama hakuna kitu tunaweza fanya kutoa Ruto. Wanasahau power belongs to the people. Sisi wa Kenya ndio tuko na right ya kusema President Ruto akuwe president ama asikuwe president. Si yao, sisi ndio tuko na hiyo voice. Na constitution Article 1 inasema power belongs to the people. So hii mambo yenye Cherargei mnajaribu kufanya, you guys, you will burn this country. Mkiendelea hivi, you guys will burn this country. Na hatutakubali. We will not allow this stupidity to continue. Nyinyi ngojeni term yenu ifike, muende nyumbani. And we will do it according to the constitution through the ballot box. Tutatokea asubuhi mapema to make sure 2027 Ruto must go.
So guys, sijui kama mmeona kuna hii video yenye like watu wanaamka usiku Kushout must go. Have you seen the video? I think it's a blackout or something. Wakajipata wote wako nje wakaanza kushout must go. Hesabu ya 2027 inaanza kukua ya minus. Oh my God. Ni kugumu. I would not wish that on my worst enemy. Usiku, yani tumeamka tumepatana tuko uko nje pia wewe. Haya tuimbe. Must go. Anyway, must go, must go.
If today I was asked, tomorrow is elections, where are you? I will tell you I'm not here because I've seen what here does to women. But I can also not tell you I am there because I'm waiting to see Who is taking care of the women.
Who will be there?
I'm waiting to see all that. You can't say ameenda kwa Wamunyoro. Nangoje huko wanafanya nini na wamama? What are they do? What is the agenda for women? Have they said? They have not said. You can't say ameenda kwa Matiang'i. I just went to receive him. The first thing I asked him is, I'd like to see your plans for the women of Kenya. Devoid of that, I've just welcomed you. Welcome home. But give me your plans for the women of Kenya. Because me, I'm scouting. Where are women going to be treated equally, fairly?
Because here where you are, you are not comfortable with the implementation.
Watu wa KBB by 2027, watu wenye watakuwa wamebaki kusupport Ruto, niliwaambia na nashinda nikiwaambia, Sudi, Murkomen, Cherargei, Charlene, wale vijana wa matatu na Wakalenjin kidogo wenye wamechanganyikiwa. Lakini Wakenya wameamua mambo ya Ruto hawataki. Hata ODM yenye Ruto ana bank anasema ati hiyo ndio itamvutia. Si mnaona watu wanafaidika na hii serikali ya Ruto? Raila, cousins wake, watoto wake, brother yake, wakina Sifuna, wakina Anyang' Nyong'o wamekataa hiyo mambo. Wakina Orengo wataki hiyo story. Babu Owino anataka kutoka. So guys, huu ni senator mwenye amenominatiwa na UDA. Kesho UDA wakiamua nataka kutoa huyu senator, huyo Roba, wanamtoa na wanamreplace na mtu mwingine. Lakini huyu madamu amefika mahali hata haogopi kutolewa. Amesema hii serikali hakuna kitu inafanya na hata she's not part of it. Hapo ndio watu wamefika. Huyu ni mtu mwenye Ruto ndiye alifanya Anominatiwe. Hakuchaguliwa hata na Wakenya. But ako ready to give up whatever she is gaining from this government. Akuje side ya Wakenya. Side yenye inasema RutoMustGo. Huyu mama, hiyo tu ndio kitu yenye imebaki kusema. But kama ulimsikiza sana kwa hiyo interview, it was very clear, crystal clear. She doesn't want anything to do with this government. Na amesema hata hayuko Wamunyoro, hayuko kwa Matiang'i, yeye ako side gani? Ako side ya Wakenya. She's just waiting. Kama watamfukuza wamfukuze. She doesn't have anything to lose. As long huyu ni mama mwenye of course ako na family member, she has friends, anasikia ground. Hayuko drunk na power. Anaweza kuwa ako na challenges zake. Wala, last year watu walikuwa wanamuingilia, but huyu ni mama mwenye ameamua hii serikali ikienda chini ataenda nayo. Najua watu wanamuingilia, how can you become so clever nini nini, but decision, asha make decision yake. Kwa mind yake it's very clear this government is going home in 2027, na yeye atakuwa kwa hiyo group ya watu wenye wanaenda nyumbani. She wants to be re-elected of course, na atasimama na Wakenya. Sawa.
Niseme tu nikimalizia kwa lugha ya Kiswahili, mimi nataka nirudie hivi. Niliona watu wengi wakinipigia kelele wakati nilisema Rais William Ruto atakuwa re-elected for second term unopposed. Mimi nataka nirudie, hakuna rais Kenya hii amewahi enda one term hata mpaka Yesu arudi. Mzee Kenyatta alienda two term, Moi akaenda yake, Kibaki akaenda yake, Uhuru akaenda yake, William Ruto lazima aende yake 10 2032, na kuna ile bili yangu ijakaa mbali, ikiwezekana naweza rudisha hiyo 14 years aendelee na kazi. Si ni namna hiyo? Hao wakicheza cheza wasipojipanga si ataendelea tu.
Ama msini rais atakuja second.
Wewe maana rais wa moja.
Sasa ile wanasema Ruto must.
Jumina walisema wewe maana rais wa moja. Kibaki walisema nini? Kibaki was worst. Na Kibaki najua alishinda kura. Wewe maana rais wa moja hapo.
You guys, have you been in town lately? Like, it's so empty. Like, most of the shops are closed down. There's no human traffic. There's no vibrancy of the city. What has happened to the capital city of this country? Aki Mr. Dimples, umetufanyia nini?
Ruto kumi bila break is a statement that should be supported without the use of insults. The part of your mind that is so repulsive to condemn someone saying the truth by the use of insults portrays how weak you are. And this is directly going to men. Come fight me. I have the strength. As I stand here and say I don't want Ruto to have a second term, I have very legal reasons. Anything that man touches destroys it. And I did not stutter, and I'm not taking that back. NHIF was functioning properly, hata kama walikuwa wanaiba. Sure, right now, they are now forcing people to register for it because it's non-functionable. After the use of 104 billion to make it up, it's not functional. Hiyo 104 billion inatoka kwa mifuko yetu. Teachers were not getting paid. JSS teachers. Doctors walikuwa wanagoma. Some of them are still on strike. Na hakuna mtu hata amewahi sema anything. Aya. In education, si wamerudi HELB. Secondly, your president is a liar, a serial liar. Na amefunza mpaka deputy wake. Kama msai anadanganya. I say, birds of the same feathers to flock together. Okay? Thirdly, your president is also insultive. Oh, mapepo, oh, sijui nini. I think some of you are just following from example. Donge. Fourth, projects nyingi zenye ana launch are not going on. Contractors are not on site. Nothing is going on. The economy is dying. Na uko hapa unakuja comment section yangu na matusi. Defend your opinions with intellect like I do. Nasiringi, actually. I do research a lot. Sitting down reading NGCDF reports, sitting down reading county edit reports. Sio kazi wengine wenu wangefanya hapa. But your first response as a whole man is an insult. Enda ukafunzwe adabu na mamako. Okay? And I will continue standing for the fact that if Ruto cannot change, because he's not even standing for the constitution, something he stood and sought to protect, if he can't stand for it, aende kwao. And we are not underestimating him. That man is so smart. We should be smarter. Kwa hayo mengi asubuhi ya leo, rewire your minds to think like people, because you're embarrassing your own mothers.
You know this silence before a big, big storm? That is where the majority of Kenyans are at. There's this quietness, silence. It's terrifying and exciting at the same time. It's dangerous because it's brewing inside us. We are angry. We're so tired of this country. We're so tired. We don't even need to talk to each other. We're still talking to each other in the midst of our silence. And a storm is coming. It's coming. But we must remember, peace cometh after a storm.
Nataka niwaambie ndugu yangu Gachagua, ni bahati mbaya ninasikia ukisema Rais William Ruto ni ataenda one term. Hatuna shida na one term, so long as wewe umetangulia huko nyumbani, sisi tukikufuata nyuma, no problem.
Kuna kitu kama daraja hapa, sio daraja, sio culvert, ilijengwa kama mwenda wazimu. Mtu yenye ilijengwa ilijenga vibaya kwa njia ingine, sijui ni barabara ama ni nini.
But now residents have been avoiding it, saying that it has hampered their movement instead of easing it.
Kura yenye ilikuwa hapa, Ruto iliongoza kwa zaidi. Murkomen hajakuja hapa sehemu hii yetu.
Hatuwezi jua hata inaishi wapi, inakaa wapi. Tunasikia tu ni waziri wa barabara, lakini hatuwezi jua ni nani.
Residents want authorities to investigate the workmanship of the contractor who built the bridges that have turned into barriers.
Na culvert zote ambazo zilijengwa eneo hili la Kaboson ni mbaya sana, haipitiki, imejengwa kombo vile imekaa yenyewe inaonekana. Hata kwa mtu mwenye anaona haambiwi tazama, anaona tu.
Tulipiga kura kwa njia mzuri, hii watu ikichukua tu kiti wanaenda kabisa, wezi rudi.
Mtu mwenye anasimama na serikali ya William Samoei Ruto. Wengine wamekuwa wakisema nyinyi wajumbe wa Baringo mnasemanga yesa na nyinyi ni Mr. Yesa na mna support rais bila kupinga yeye. Kwa Kikale niseme chito ne matar tumwek komaikuisot kole amune. There is two things. Tofauti tumdo nemi kot orit ak nemi sang. Nemi sang kebe ketien ak kedansen yo, ko nebo kot orit kemwoni keman. We cannot as a leadership in this region who have privilege to sit with the president kwa PG, who has privilege to discuss with president issues affecting Baringo, come out na kumcriticize kwa microphone when we can correct one another kwa ndani ya nyumba. Masikini hata bibi yako wewe mwenyewe. Kama bibi yako anakunyima leo usiku, wewe enda shika microphone sasa kusema bibi alininyima. Mna.
Watu wangu wa RutoMustGo, niliwaambia mtulie. Si unaona wameanza kukosana? Mnasikia vile anaongea? Huyu ni MP wa Mogotio. Anaitwa Kiborek. Kiborek. Analalamika, anasema kuna watu wenye wako na privilege. Wakitaka rais wanaongea na yeye, wanaweza mpigia simu, wanaweza kaa na yeye kwa PG. Waache kulalamika kwa sababu wako ndani ya serikali. Lakini hawa watu walalamiki. Hawa watu wanaangalia ground, wanaona hii ground haitaki Ruto. Sawa? Watu wa KBB mnasikia? Mpaka watu wenyu wa nyumbani, watu wa Rift Valley. Kwa sababu kulingana na sisi watu wa RutoMustGo, hesabu tulikuwa tushapiga vizuri. Tulikuwa tumesema Mount Kenya imeenda, Kisii imeenda, Kalonzo ameenda na Wakamba, Waluhya ameenda na Natembeya. Tukasema wale watu wenye watasupport Ruto ni Wajaluo kidogo au Raila, sawa, na Wakalenjin. Lakini sasa vile mambo inaendelea, ukisikia huyu analalamika, kuna watu bado watu wa KBB huko Rift Valley wameamua Ruto wapigiwe kura na Sudi, Murkomen, Kiborek na Shalini. Wale vijana wa matatu, wale vijana wa Ruto wa matatu, hao ndio watapigia Ruto kura. Na mimi sijui huyu jamaa atapata kura ngapi. Sijui kabisa. Sijui. Juu unaona pia ODM ni kama iko inaenda kuvunjika. Na ODM ikikatika hivi katikati, kumaanisha pia Wajaluo nusu hawatapigia Ruto. Anyway, sisi slogan yetu si mnajua ni moja, RutoMustGo. Wacha waendelee kukosana, sisi yetu ni macho tukingoja. Mwaka ndio inaisha. Next year tuko campaign full mode. Na presidential candidate wetu si mnaona alishaingia, Matiang'i mzee mzima. Haya, tutaonana kwa debe.
Mzee Kenyatta alienda term yote yake, alienda yake. Si Kibaki ingawa alikuwa anatembea hivi hivi akaenda yake. Si Uhuru alienda yake. William Ruto lazima aende term mbili. Ae, ba. Hiyo ni ile amendment yangu utaangalia. Lakini ataenda, lazima aende term ya pili kwa sababu atafanyia Kenya kazi na tutaenda mbele. Si ni namna hiyo?
RutoMustGo. RutoMustGo.
RutoMustGo.
What? Sasa nyinyi mnaniambia RutoMustGo. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ulisikia wapi?
Kulikuwa na Moi must go. Kulikuwa na mwingine must go. Kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini.
Allah. Allah. Sawa, from today tunasema Zakayo must go.
I am not bothered.
Uongo hiyo.
Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused.
I can't accept that.
Don't be threatened by anything or anybody.
Jesus! What do you say?
And those who are shouting Ruto must go.
What?
I want to tell you, he's going nowhere.
That is a miracle. I can't accept that.
He is going nowhere as long as Baba Raila Amolo Odinga continues to work with him.
Can it happen?
Sawa basi, let them go together. Ruto na Raila must go.
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Eh, baba, matusi ni ya nini? Sinadhani unaenda na Ruto nyumbani.
Hapana.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.